Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ajaban lilmasihi baina an-nasara wa ila ayyi walidin nasabuhu aslamuhu ila alyahudi wa qalu innahum ba'da darbihi salabuhu fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahihan fa aina kana abuhu hina khalla ibnahu rahina al-aadi atarahum ardawhu am aghdabuhu fala in kana radiyan biadhahum fahmaduhum liannahum adhabuhu wala in kana sakhitan fatrukuhu wa'buduhum liannahum adhabuhu. Da' ma idda'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhami. Maashara sadati alhudhur, wasikilizaji mnaonisikiliza watukufu, haya ni maombi ambayo tumeombwa na mashekhe zetu waliotulea na wanaoendelea kutulea, ya kwamba tuchukue fursa hii tuweze kurekebisha baadhi ya matatizo ambayo matatizo haya hayakuanza jana na leo, bali yameanza kutoka huko mbele au miaka mingi iliyopita nyuma. Ni mambo ambayo kwamba yazungumzwa, yametungiwa vitabu, masala kama haya katika kufanyiwa raddi na kurekebishwa ili kuwekwa sawa, watu waelewe ile njia ambayo kwamba ni mzuri na ni sahihi katika masala kama haya. Masala yenyewe ambayo leo tuko kwa ajili yake ni baada ya kusambaa moja katika klipu za ndugu zetu wa Kiwahabi, na akawa azungumza sehemu aliyokuwa akizungumza, ikiwa ilikuwa ni msikitini au ni mahali pengine popote, lakini ilikuwa azungumza na wale watu ambao kwamba ni wapenzi wa kaswida maarufu ya Burda. Bwana huyu alizungumza maneno mingi sana, ambayo haya maneno ndiyo leo tumeombwa na mashekhe zetu tuweze kusimama nayo, tuyatazame baina ya msimamo aliyoyazungumza nayo maneno haya yule bwana aliyezungumza na usawa wake uko wapi. Bwana yule amezungumza, akatia kejeli, akatukana, mpaka akafika daraja ambayo kwamba ni mzito zaidi, ya kwamba kuona wale watu ambao ni vipenzi wa Burda kwamba kuna mambo ambayo kwamba wao kwa kutoyaelewa kwao yawapelekea wao katika ukafiri tena uliosafi. Lakini kabla niingie kujaribu kumjibu huyu bwana, Katika zile nukta zake nyingi ambazo kwamba amezizungumzia, napenda nitangulize maneno ambayo kwamba wallahi wale maawamu na wale wajinga ambao kwamba ni waharaka wakiona tu maneno, tena si maneno ya mtu wa kawaida, maneno ya mwanachuoni, maneno ya mtu ambaye kwamba ni msomi na ni mcha Mungu, wakakimbilia kwenda kutaka kuyafasiri kwa ufahamu ambao ni mdogo, bila ya kutaka kujua alikuwa bwana kama yule amependelea kitu gani wala amemaanisha nini. Basi kuna maneno ambayo ni muhimu hivi sasa yawe yaandikwa na wino wa dhahabu. Maneno haya yatamfungua sana Muislamu. Taban, sisi hatumaanishi ya kwamba watu imma katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad au katika kukisifu kitu chochote watu waende mpaka wafike waipite ile makamu ya makhluk waelekee kwa makamul khaliq, wende wakampe mtu sifa mpaka wamfikishe wamfanyeni Mungu. Hili ni jambo moja kwa moja sote twaitakidi na tuamini kwamba lampelekea mtu katika ukafiri na mtu atakuwa kafiri. Lakini maneno haya ambayo kwamba nitayazungumza yatatuwekea msingi wa mtu kutokwenda haraka wala kutofanya mbio wakati anapoyaona maneno, kisha ukawa ufahamu wake umeona kama maneno yale mbona yana uzito, au itakuwa labda si maneno ni vitendo. Lakini mwida aliyefanya wamuona ni mwanachuoni, ni mtu, ni msomi, ni mcha Mungu, wacha kumzungumzia kukubalika labda nchi ulimwengu mzima, yeye ni mwanachuoni ametangaa na ajulikana. Basi kuna haja ya mtu kusimama kwanza na kutaamali na kufanya bahthi na kuuliza, hasa kwanza aweze kuelewa yule bwana alikuwa apendelea ufahamu gani katika maneno yale ambayo kwamba ameyazungumza. Maneno haya ambayo kwamba nasema yatakaniwa yaandikwe na wino wa dhahabu si maneno ya mtu mwingine, bali ni ya Al-Imam Ali Zainul Abidin, mtoto wa Sayyidina Al-Hussein, mtoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah. Asema, inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka dhu jahlin fayaftatina waqad taqaddama fi hadha Abul Hasani ila al-Husaini wa wassa qablahu al-Hasana ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana wala stahalla rijalun muslimuna dami yarawna akbaha ma ya'tunahu hasana. Tumwate al-Imamu al-Busiri na maneno yake, tuwaate maimamu wengine na wanavyuoni wengine ambao pia wamekosolewa, mfano al-Imam Busiri. Lakini huyu al-Imam Ali Zainul Abidin ambaye mimi ninayezungumza hapa na ndugu zangu ambao kwamba wanawakosoa Ahlul Burda kwa kuwaona kwamba katika maneno yao kuna ukafiri na kuna shirki katika maneno kama yale, bali hata kufikia fatwa ya kwamba haifai kuswali nyuma ya watu ambao kwamba wanasoma Burda. Maneno mazito. Inshallah wakati twaja twajibu, kisha tutakuja turudi tuangalie ni kweli hawa watu wa Burda haifai kuswaliwa nyuma yao kwa sababu yanayozungumzwa kuwahusu wao kwamba kitabu wanachokisoma kila siku ya Alhamisi kina shirki ndani yao. Haya ni maneno ya kweli au ni mtu awabandikia wao ukafiri? Kwa sababu ukimbandikia mwenzako ukafiri na ikasadifu ya kwamba yeye sio kafiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi mwaifahamu nyinyi ni sahihi, Ukafiri ule utakurudia wewe. Ukishakurudia wewe, tuambie nini sasa watu sisi kukuhusu wewe? Wewe uliwaambia watu wasiswali nyuma yetu, kisha labda ukarudi ule ukafiri ukaja ukawa umbakia kwako wewe, tuambia nini watu kukuhusu wewe? Ila sisi si wa haraka wala si wafidhuli wala hatukufundishwa ufidhuli wa kejeli na mambo sampuli kama hayo. Sisi tutazungumza ile barabara ambayo kwamba ni sawa, na mustamiina watatusikiliza na watazipima ama watayapima yale ambayo kwamba ndugu yetu ameyazungumza alipokuwa azungumza na wale ahlul burda waliokuwa pale sehemu, na atayapima na haya ambayo kwamba twazungumza, kisha yeye mwenyewe atahukumu ni nani anastahiki kufuatwa katika swala au mtu kuswali nyuma yake, ni wale watu wa burda wanaonekana washirikina au ni wale wanaowabandikia mambo mazito kama haya. Al-Imam Ali Zainul Abidina ambaye sote twamkubali, pande zote za mkubali. Yani leo hata ukiwa wazungumza uwaeke Mashia, uwaeke Ahlus Sunna wal Jamaa, uwaweke Mawahabi mahali pamoja, kisha umtaje Al-Imam Ali Zainul Abidina, kila mmoja atampigia saluti. Huyu kwetu ni muttafaqun alayh. Sasa sikia maneno yake anayoyazungumza, atuambia nini? Al-Imam Ali Zainul Abidin asema, inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yara dhaka dhu jahlin fayaftakini. Kuna elimu, kuna majauhari ya ilmu katika ilmu ambazo kwamba ni zangu mimi. Yani yeye al-Imam onao elimu ambazo kwamba ilmu hizi yeye huzificha. Naam, kwa nini al-Imam waficha elimu na elimu zatakana zitolewe wazi, watu wafaidike nazo? Asema kwa sababu ilmu hizi wanaoweza kuzichukulia uzuri na kuzifahamu na kutozifanyia haraka katika hukumu ni watu ambao kwamba akili zao zimetulia, usomi wao umeenda hali ya juu, fahamu zao ni mzuri, hawa watanielewa. Lakini mimi huzificha si kwa ajili ya watu mfano wa hawa, lakini kaila yara dhaka dhu jahlin fayaftatina, shida mwenye ujinga hatutaki aone majauhari haya ya hizi ilmu, ende akafitinike na aje pengine na baadhi ya misimamo na baadhi ya hukumu ambazo kwamba zitakuwa ni mzito mzito. Leo mimi nazungumzwa kama mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wanitukulia kwamba mimi ni mcha Mungu na ni mwema, lakini kwa kuyafanya mambo kama hayo ambayo ni majauhari mimi nilionayo, waweza wajinga wakanifasiri mimi vibaya na wakanifasiri mimi makosa, na wakaona kwamba ninayoyafanya ni mambo ambayo kwamba ni ya madhambi. Kisha asema, na hili ninalolifanya mimi yataka ieleweke, haya majauhari ya ilmu ambayo kwamba al-Imam Ali Zainul Abidin asema yeye waficha, hakuanza yeye, asema waqad taqaddama fi hadha Abul Hasan, yameanza kutoka nyuma huko. Al-Imam Ali alikuwa akificha ilmu zake na alimuhusia mtoto wake Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein kwamba pia wao wawe waficha zile ilmu zao zisije zikadhihiri kwa watu ambao kwamba ni wajinga, wakenda wakaleta fitna kati yao na kati ya wale watu ambao kwamba ni wajinga. Kisha akiendelea maneno yake asema, huenda jauhari moja tu ya ilmu lau mimi nitaidhihirisha mbele ya watu ambao kwamba ni wajinga, basi wallahi watu waweza kusema mimi naabudu masanamu. Lakila li anta mimman yaabudu lwathana, hawezi kuniona tofauti baina yangu mimi na baina ya watu ambao kwamba waabudu masanamu. Ni jauhari gani hizi? Ni ilmu gani hizi? Al-Imam Ali Zainul Abidina hakuzitaja, na asema bali haya maneno ya kuambiwa mimi ni kafiri na abudu masanamu bali ni madogo na waweza kufikia haswa, wala stahalla rijalun muslimuna dami, Na wako watu watafikia daraja katika hao wajinga waweze kuihalalisha kamwe damu yangu. Nini? Yarauna akbaha ma yaatunahu hasana, kwa wao waona kule kuihalalisha damu yangu na kuniua mimi ni jambo katika mambo ambayo kwamba yawakurubisha wao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyowaona ndugu zetu maskini kwa ufahamu mdogo walionao wamekwenda kuchukulia abiati za al-Imamu al-Busiri kwamba ni kumchukua mtumi tukampatia daraja ambayo kwamba ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata yule mtumi wao zile haki zake, daraja ambayo ni haki yake atakana apatiwe, bado hawajaweza kuifahamu mtumi ana daraja gani kwa wao wala ana cheo gani kwa wao. Tayari wameingia wanawaita watu makafiri, na pengine sigeni mukaona mambo ya kitatawar kama tunavyoona baadhi ya nchi leo watu kwa kutofautiana kifikra katika masala ya dini, imekuwa wengine wamezihalalisha damu za ndugu zao, waona wale ndio waharibifu, wale ndio wavundifu, kama tunavyoona katika ulimwengu siasa kama hizi zinavyoendelea. Na huku kwetu pia msione ugeni, ni namna hiyo hiyo. Huanza ni maneno kwanza, aambiwa mtu kafiri kafiri, kwa hiyo yazoezeshwa kwamba huyu mtu kwa kuwa asoma Burda basi kuna abiati pale ni ukafiri, ni ukafiri. Kisha huja ikafika wakati ikaambiwa basi watu kama hawa hawatakani kuwa katika wajhul ardhi, tuwaondoshe sisi. Hapa ndio utaona kwafikia katika ile hatari, na ndio ikawa kuna haja ya kwamba kukizungumzwa maneno mazito kama haya, atoke mtu kuja kuyaradi maneno kama haya na awaonyeshe watu ile barabara ya sawa ambayo kwamba ndugu zetu wanaificha barabara hii, pamoja na kuzungumza maneno ya urongo ambayo tutayabainisha. Manake katika maneno aliyoyazungumza ndugu yetu akiwaambia watu wa Burda, asema kwamba, na ndio utaona kwa kuwa ndani ya kitabu cha Burda kuna shirki. Burda haishereheshwi, hakuna yoyote aliyojitokeza kuisherehesha. Ni kwa nini? Kwa sababu endapo itashereheshwa si itakuwa imekunjuliwa na imekuwa ni nyepesi watu kuifahamu. Sasa hata wale maawami ambao watu wa Burda wawadanganya, hawawaonyeshi zile shirki zilizomo ndani ya Burda, wakija wakifahamu kupitia zile sherehe kwamba kweli kuna maneno ya shirki, watakuja tena kwenye hizo Burda za machapati na mtuzi kama mwenyewe alivyoziita. Bila shaka watazikimbia Burda kama zile, baada ya kwamba wamejua kwamba ukweli kuna, na ni maneno wallahi, ni maneno ya urongo, ni maneno kwa kuwa aliyeketi nao ni maawami kweli, hawajui kwamba kweli Burda imeshereheshwa, haikushereheshwa. Ni kweli malengo ya Burda ni kama alivyozungumza, ni watu kukaa wale, manake wallahi nenda kaangalie wale wanaohudhuria katika vile vikao vya Burda. Mimi ni mmoja katika watu wa Burda na uhudhuria vile vikao. Mimi mtuzi na chapati si maskini wa kwamba nashindwa kununua kuku mimi nikatengenezewa nyumbani kwangu mtuzi na chapati. Nitoke nyumbani nimuate bibi yangu, niwaate watoto wangu wako pale, wataka kukaa na mimi, wapumbae na mimi, wajiliwaze na mimi. Ati natoka Kisauni naelekea mpaka labda sehemu za Kizingo, ama naelekea ni Nyali, au naelekea ni sehemu za mjini huko, kwamba mimi lengo langu natoka pale naenda kule kwenda kufata mtuzi na mahamri au na chapati ambao ziko sehemu kama ile. Ni maneno ambayo kwamba utawaambia watu ambao ni mfano wako wewe, lakini wallahi sisi twaangalia zile hafalati zetu ambazo kwamba twazifanya, iwe ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, iwe ni kwa ajili ya kitu chingine chochote, huwa hatuna malengo zaidi ya kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yamezungumzwa na Al-Imam Ali Zainul Abidin, na nimependa maneno haya niyatangulize kabla ya kuingia moja kwa moja kumjibu huyu bwana katika mengi ambayo kwamba ameyazungumza. Asa Kila mmoja anayenisikiliza atakuwa na ilmu ya kwamba kumbe mambo yakiwa yatafanywa na watu ambao kwamba ni wakubwa na watu ambao kwamba wana ilmu zao, kuna haja mambo kama yale asifanye haraka mtu, haswa nyinyi wajinga, msifanye haraka kuyakimbilia mambo kama yale, kutaka kuyafasiri kwa ufahamu wenu au kuyafasiri kwa ufahamu wa watu ambao kwamba pia hawakuyafahamu maneno kama hayo. Hili ni jambo ambalo kwamba litakwenda kuwatia katika hatari, hasa ikiwa maneno kama hayo ambayo kwamba mwataka kuwapaka matope nayo watu ni maneno ambayo kwamba yampeleka mtu katika masala ya ukafiri. Wajua, hata ni afadhali tukawa twazungumza haya haya ya kawaida kwamba maulidi ni bid'a, kwa hiyo ukihudhuria ni madhambi. Hayo masala kidogo twaweza kusema yafungiwe macho. Anayesema tukamwambia ni mtu hakuelewa, hakufahamu na mengine mfano hayo, tukanyamaza. Lakini masala yakishafika ikiwa yamegusa imani ya mtu, yameigusa tauhidi ya mtu, hapa kuna hatari. Na hatari sisi kabla ya kumwelekezea mtu yoyote twamwelekezea kidole cha hatari yule ambaye kwamba kwanza amezungumza, kwa sababu kuna nyuma yake wafuasi tele ambao kwamba walikuwa wamsikiliza, na watatoka pale katika ule msikiti wale ambao kwamba pia ni waharaka, wakisikia jambo hulichukulia hukumu pale pale, waende wakawaone baadhi ya ndugu zao ni makafiri, kwa maneno yako wewe ndugu yangu, na wewe mwenyewe pia. Bila shaka ilikuwa ukitusomea raddi ya mwanachuoni Abdurrazzaq, umeona. Kwa hiyo wewe umechukua kwa Abdurrazzaq moja kwa moja, umekuja umeketi msikitini wazungumza. Kabla ya kukaa na hao watu wa Burda uwaulize, mbona nyinyi mwampelekea mtume sifa ambazo kwamba ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona katika kumsifu mtume nyinyi muna itrai ndani yake, mwamsifu mpaka mwapita ile mipaka, mwampeleka katika makam ya Al-Khaliq badili ya kumwacha katika makam ya Al-Makhluq. Kisha tuingie sasa moja kwa moja bila ya kurefusha. Haya yote niliyoyatanguliza ilikuwa ni mukaddima, kama kuweka sawa na kuisafisha ile barabara kwa yule ambaye kwamba atakuwa yuaisikiza hii ni raddi, lakini kuna maneno ambayo nimemtangulizia nao yatakaniwa yaandikwe kwa wino wa dhahabu, aweze kukaa ayatafakari maneno kama hayo, na asichukue tu maneno ya baadhi ya watu, sisi tutawaita ulamaul fitna, ambao kwamba wanapanda katika manabir na katika misikiti kuwahubiria watu ukafiri wa Waislamu wenzao. Wachunge sana watu kuwasikiza watu kama hawa, na hata endapo wamekwenda sehemu yoyote katika msikiti wowote wamesikia maneno kama haya, kabla ya kurudi watu hawa wahukumu kile alichokihukumu yule bwana, ni bora waje wakae na wale wanaolifanya jambo kama lile, wawaulize, wapate na kule kuna maneno gani na kuna hoja gani na kuna nini ambacho kwamba wataambiwa. Kisha baada ya hapo wakiona kwamba wale waliozungumza walikuwa wana haki katika yale walioyazungumza, hakuna ugomvi. Mtu na kaya hukumu, sote tutakutana mbele ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wakiona kwamba ni jambo wamelizungumza na lina hatari na sio kweli kwamba wale ndugu zao ni makafiri kama wanavyodai kwa yale ambayo kwamba wawabandikia, basi na wao wasifanye haraka, waregee nyuma katika misimamo kama hini. Inshallah hapa tutakoma, tutaifanya hini ni sehemu yetu ya kwanza, kisha tutaendelea katika sehemu nyingine. Ikiwa tuliyazungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.